Uelewa? Mimi nakwambia hiyo ndio hela nilionayo. Kama uridhiki, tafuta pa kupata hela hiyo.
Ambacho nisichokielewa mimi kipi hapo? Ina maana wewe unanichukua data, hujui mazingira hapa ya hapa nyumbani.
Mimi nakwambia hiyo ndio nilionayo bwana. Sasa si ndio naenda kutafuta? Ah. Wewe unazingua bwana.
Wewe si nini wewe?
Mimi nakwambia hela sina.
Nazingua kitu gani? Ina maana wewe hujui familia mimi nilionayo hapa.
Wewe
Hiyo 600 inatosha? Inatosha hiyo 600?
sikiliza. Kwani kitu gani sijakueleza? Jana nilipata shilingi 1000. 400 nikatumia nauli. 600 ndio nimekuachia hapa. Subiri basi nikatafute nyingine, nikipata nitakupa.
Yaani katika wanaume hawajielewi, wewe namba moja. Hiyo hela ya kunywa pombe wewe uko unaipata wapi?
Sasa hayo yana uhusiano upi? Yaani wewe unafananisha vitu vya msingi na vitu vya kijinga. Pombe usifananishe na mambo ya kijinga haya.
Yaani wewe mtihani. Yaani hakuna mwanaume asiyojielewa kama wewe. Yaani unashinda kujali familia yako, unajali unywe pombe uko na marafiki zako wewe. Hivi unajielewa kweli wewe?
Sasa huoni kwamba pombe ni kitu cha msingi? Acha kuifananisha na vitu vya kipumbavu bwana.
Yaani kwanza nimechoka. Nimechoka. Yaani mimi hakuna mwanamke mvumilivu kama mimi. Hivi mwanamke gani mwingine atakuvumilia haya mambo unayonifanyia mimi? Sasa nataka talaka yangu. Nimechoka. Mimi na kwetu sijaoa kwetu. Nataka talaka yangu.
Sasa mke wangu, hayo yanaingiliana vipi? Hapa tunazungumzia jinsi gani tunasolve maisha yetu. Sasa talaka inaingiaje?
Kusolve haya maisha kila siku tunasolve kitu gani?
Wewe achana na mambo ya talaka. Haya maisha yatakaa sawa tu. Kukosa, kwani ninapokosa leo unafikiri nitakosa siku zote?
Sitaki.
Eti talaka, talaka, talaka inaingiaje sasa?
Yaani mwanaume kila kukicha, kila kukicha nafuu ya jana. Mwanaume hubadiliki. Mwanaume wa aina gani wewe? Yaani naongea na wewe unajichekesha. Unajichekesha eh? Ushatumiwa message na mahala zako kwa mkanywe pombe tena, si ndio eh? Yaani naongea na wewe unaendelea kucheka.
Hey, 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 hey. Nilikwambia siku hazifanani wewe.
Yaani hamna mwanaume nayempenda kama wewe. Mume wangu, ngoja nikupashie vimaji vya moto moto, si unajua unapenda vimaji vya moto moto mume wangu eh?
Hebu subiri kwanza hapo. Unajua sasa hivi mimi naongea kimilionea sasa.
Ndio, sasa sikiza nikwambie. Unajua lile bucha la pale kuna nyama nzuri. Yaani wanachinja nyama nzuri inabidi.
Sasa hapa cha kufanya, unajua mke wangu, mimi nilikupenda sana kwa shida na raha. Sawa. Sasa hapa kikubwa nisaidie karatasi hizi tatu.
Nalijua hilo mume wangu unanipenda. Ndani
Uje na stuli na kiti, unakaa mwenyewe. Yaani mimi nakwambia maneno sasa hivi mimi siongei sana. Sasa hivi naongea kimilionea.
karatasi za nini tena mume wangu?
Leta karatasi nikuandikie talaka zako. Hizo. Talaka ngapi? Kwa sababu wanakuambia mtoto akililia wembe mpe. Kwa hiyo na mimi wembe nakupa. Aya, nisaidie kuleta karatasi hapa.
Hamna mume wangu.
Sasa hamna nini? Hapa mimi naongea kimilionea. Sasa wewe leta karatasi, nitakupa maelekezo, unaandika mwenyewe.
Hamna mume wangu, sasa sikiza nikwambie. Hivi ni vitu vya kuongea tu, tunaweza tukaongea ndani maisha. Si unaona hapa watu sasa kila mtu anataka tusikilize mume wangu. Tuongee ndani.
Unaogopa watu kukusikia? Watajuaje kama mimi nimeacha?
Sasa
Eh?
sasa hivyo vitu vya kuongea ndani, hivyo vitu vya kuongea ndani.
Wewe tushamalizana.
Masuala yanafikaje ya kuachana mume wangu?
Leta karatasi basi, tusiongee mengi. Unajua hapa sasa hivi mambo yameshakuwa mengi. Sasa hivi budget zimeshakuwa nyingi. Matumizi yameshaongezeka. Aya, leta karatasi basi tuharakishe mambo basi. Hivi vitu ungefanya kabla bado tunaishi kwa 600 chini ya dola.
Hamna mume wangu.
Kwa sasa hivi tunaishi juu ya dola. Leta karatasi basi.
Hamna mume wangu.
Sasa sikiliza. Kwa sababu nimekumbuka ulishaga nitendea mema mengi nini. Kwa hiyo hayo yameisha. Hapa cha kufanya wewe jipange kuishi kimilionea. Haya hapa ngoja mimi nikatoe nini? Hela. Yaani ukifika kwa wakala unamwambia kwanza shika simu hii, weka hela hapa.
Sasa usisahau na ndizi.
Hivyo vyote vimeshaisha. Mimi hivyo wewe utapata mwenyewe. Mimi acha nichukue hela, mimi nakukabidhi mwenyewe. Pangilia kile unachokihitaji. Hayo yameisha.
Alafu mume wangu leo dukani pale yaani kuna vijora vizuri. Si unajua hapo mtaa wa pili hapo kuna shule inabidi unichukulie vijora.
Sasa hapa cha kufanya ni kitu kimoja. Badala ya talaka wewe uchukua karatasi, orodhesha mahitaji yako yote. Sawa, nikifika hapa mimi sitaki niongee sana. Napaswa nisome yale mahitaji yako yote, alafu mimi nakamilisha.
Sawa, ngoja basi mimi nikoleze kabisa jiko basi uwai.
Hiyo imeisha. Ila mahitaji yako yote ni yakute yameandikwa.
Aya poa basi.
Sawa?
Basi basi.
Fanya hivyo basi.
Wai basi mume wangu.
Siona hata tembea imeshabadilika wewe.
Yaani leo.
Unaona hivi?
Majirani walozoea kunicheka mimi kila siku napika mchicha bwasi. Leo napika maini, ndizi hapa na jiko nalitoa hapa hapa hadharani. Maana ishazoea. Oh, wewe mwanamke, si nini na nini. Leo. Hey. Leo napika hapa hapa wapita njia mama. Majirani mama, wenye husda zao. Leo hapa jiko. Ngoja nitoe jiko kwanza.
We ndo wakala?
Eh.
Oh, haya. Milioni 5 imo. Sasa we fanya mafekeche mimi nipate hela.
Ipo kwenye laini gani?
Laini hiyo hiyo.
Mm. Haya, sawa. Mbona laini yenyewe imefungiwa hii?
Asemaje wewe?
Laini imefungiwa, hujakamilisha usajili.
Acha kuzingua. Sasa imefungiwa vipi? Hela imeingiaje sasa? Au wewe katika kubonyeza bonyeza wewe ndo umeifunga?
Sasa mimi nakuelekeza, unaniambia mimi ndo nimefunga. Sasa nimefunga wapi? Natoa hela, hela haitoki, unaniambia hujakamilisha usajili.
Wewe mtoto wewe.
Natakiwa hapo yani ukamilishe usajili kwa alama ya kidole. Hapa haijakamilika bado.
Hebu kwanza leta simu. Kwa sababu wewe nishakutilia mashaka wewe.
Yaani hapa kama umekuja na maruani yako tena wewe ndio unaweza nikakwambia mwizi. Maana umekuja kutoa hela afu hela huko haitoki. Kwa nini isitoke? Labda amekutumia nili kopi hiyo.
Ah, subiri kwanza. Hela haitoki lakini umeiona imo?
Mimi nimeiona lakini haitoki.
Imo. Ah.
Kwa sababu laini yako imefungiwa.
Nafanyaje ili nitoe?
Yaani hapo unabidi usajili tena kwa alama ya kidole. Yaani kama urenew hiyo line ndio ipate kutoa hela.
Kidole tu. Haya, hichi hapa.
Ndio.
Fanya mambo sasa, kamilisha, fanya hivyo. Si kidole hichi.
Ah, leta namba ya NIDA. Tuweke huko. Ili tukamilishe. Maana unaita kidole chako sasa sijui mimi ni dini na kidole chako. Humu hela haiwezi ikatoka, hujakamilisha usajili kaka.
Sasa wewe, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo hayo manida yanapatikana wapi?
Nenda Taifa pale utapata. Si unafuatilia? Wewe ni Mtanzania gani?
Wewe si wakala? Sasa unashindwa vipi kufanya mafekeche yako mambo yako mimi laini ikafunguliwa? Haya sasa fanya hivi. Hebu wapigie. Waifungue kwanza tutoe hela, alafu wamalize wafunge.
Wapigie wewe uongee nao. Wewe si ndio mwenye line yako? Wapigie uongee nao, mimi nitakutolea hapa hela. Wapigie mimi, maana hapo ndo msaada wangu ulipo, wapigie. Kama wewe huwezi kuongea nao, mimi nitaongea nao, nitawaelekeza. Kakamilisha usajili, kwani kidole shilingi ngapi? Si iko tu kimoja tu.
Sasa kidole si hichi hapa. Mimi najua wewe, yani mimi naona wewe unayeongea na eh?
Basi kiweke utoe hela.
Hebu fanya hivi. Tusende mbali sana. Mimi humu milioni 5. Sawa. Fanya basi unavyofanya, mimi kidole kipo. Kamilisha huo usajili, tutoe hela. Sasa wewe unashindwa nini? Wewe wakala gani? Wewe umefunzwa wewe?
Nipe hizo namba za NIDA nikukamilishie usajili.
Wewe unazingua bwana.
Sasa mimi na yeye nani anaozingua?
Wewe nimekwambia hela imo humu. Kila siku mimi natumia line hii. Wewe unaniambia eti sijui nini nini. Una akili kweli wewe?
Yaani hapa nina kipengele huwezi kuamini. Yaani
Yaani ukishaachia na wewe najua
wewe ndio tuzungumze.
au maeneo.
Hakishindikani kitu hapa ndugu yangu.
Au maeneo.
Ah, nina kipengele. Nina kipengele. Yaani mimi naona kama unachelewa hapa ndugu yangu yani. Unaona bwana? Hiki kipengele yaani nina kipengele hapa. Wewe acha tu.
Oh, tokako kwema kweli kabisa.
Ah, hakuna wema wowote ule. Ndugu yangu sio kwema. Hapa nimeshavurugwa, nimeshavurugika. Kabla sijaenda mbali sana ndugu yangu. Hivyo wewe vipi, umeshakamilisha mambo ya dole?
Dole vitambulisho vya taifa au dole gani unasema?
Aswa hilo hilo. Kwa sababu hapa hicho ndo kitu kinanivuruga akili.
Sasa mbona jambo dogo linakuvuruga akili? Yaani mimi mwenzio kitambo nishakamilisha kila kitu.
Shida sio kwamba ni jambo dogo linanivuruga akili. Sikujua kama leo ndo mwisho wameshafunga hiyo huduma.
Ah. Kwa kumbe ndio leo yani washafunga mpaka muda huu.
Washafunga. Alafu kibaya zaidi, mimi humu kwenye simu yangu nina hela. Sio vishilingi shilingi, sio vihela hela, nina hela. Hizo milioni 5 zipo kwenye simu, alafu line yangu imefungwa.
Aha.
Wewe unategemea nini hapa?
Kwa mwanangu wewe una utajiri yani.
Sasa utajiri ndio kuchukulika umeshindikana. Sasa kwa sababu wewe umeshakamilisha haya masuala ya dole, naomba unisaidie kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Nitilie dole kwenye line yangu ili nikamilishe kutoa hii pesa. Tutoe hela tu enjoy. Kwa sababu hicho ndio kikwazo kimenikwamisha mimi. Sasa naomba unisaidie nitumie kitambulisho chako, nitilie dole kwenye line yangu, mambo yawe.
Hilo jambo haliwezi kuwezekana sasa. Nikikupa wewe kitambulisho bila mimi kuwepo hakuna jambo tulilofanya. Lazima na mimi niwepo, nitie dole mimi. Ihakikishe ile dole kweli la kwangu mimi, ndio mambo yanakuwa fresh.
Wakishahakikisha kila kitu fresh.
Fresh.
Sasa hapo sijaona kilichoharibika. Mimi twende wote, wewe ukanitilie dole kwenye line yangu ifunguke. Na hapo si kwamba mimi nakuacha kinyonge wewe. Nakupa laki moja. Laki hiyo sio 10,000 hiyo, 10 10 10.
Huko mimi kweli siwezi kwenda. Yaani hapa nilipo nishavurugwa. Hii nyumba unaiona sasa hivi mimi nimekuwa mlinzi hapa toka juzi unaponiona. Shemeji yako hayupo ndani. Yaani hapo unaponiona nikimpigia message ajibu. Nikimtumia simu ndo kabisa asomi.
Umesemaje wewe?
Ndio hivyo hivyo ulivyoelewa bwana, ndio kunichanganya kichwa tu.
Ah, hata kama mimi nimevurugwa na wewe umevurugwa ndugu yangu, lakini sasa hayo yote ni kwa sababu wewe huna hela. Wewe unafikiri ungekuwa na hela angeondoka kwa sababu gani?
Sasa hata kama ningekuwa na hela sawa, lakini sio kwa 100,000.
Ah.
Hivyo wewe kweli kabisa mimi nikatumie dole langu hili dole langu unipe 10 10 5. Sasa hizo ndogo, hata kama hizo ndogo kwenye milioni 5 mwanangu. Alafu mimi ndo naenda kutia dole yani.
Kwa hiyo unaona ni hela ndogo.
Hiyo ndogo.
Kuweka dole tu tayari, kuweka dole laki.
Basi kaeke mwenyewe. Kaeke mwenyewe.
Ah, ni kwa sababu mimi nimekuta sijakamilisha vigezo. Sasa ndugu yangu wewe umekaa tu hapa, nimekukuta umekaa. Nakupa dili la laki. Haya sawa. Isiwe kesi. Milioni 5 ni nyingi. Mimi nakupa hizo
Hapo kidogo fresh.
10 10 20. Chukua potelea mbali. Kwa nini unajua mke wako kakukimbia? Ni kwa sababu huna hela. Ungekuwa na hela, hawezi kutoka. Mfugo utoke hifadhini, kuna chakula. Hifadhi imenona, mfugo uondoke. Hauko serious wewe. Advertise ya kumrudisha. Acha kuhangaika kumtafuta. Hizo misha tulishapiga sana, walishatukimbia sana. Advertise iko hivi. Kwanza nikishakupa hiyo hela, unamtumia 10, unamwambia nunua vocha unipigie. 10 hiyo vocha nipigie. Hajakaa sawa, message hiyo simeingia. Pa 20. Panda bodaboda njoo nyumbani. Ushaona hapo?
Hajakaa sawa, yani bado huko anawaza sijui nini nini nini. 15. Mama, kachukue kuku, kachukue mchele. Chakula cha usiku. Hata tutakuwa tujatoka kwa wakala, yeye tayari kashafika ndani. Tafuta hela, wewe twende ukagonge dole uone.
Ondoke. Yaani hapo lole chapu mwanangu.
Ala.
Ngoja nikitafute sasa.
Hayo hizo sio shida zako tena, weka vitu twende baba.
Asio usubirie.
Unahangaika na shida ndogo ndogo.
Kwa sasa hivi umemaliza kila kitu. Yaani process zimeisha.
Oh.
Kwa hiyo unaweza ukatoa hela vizuri tu.
Ah.
Lakini sasa inabidi uongee na watu wa beti, maana alichukua hiyo hela. Uongee nao ili mradi wakurudishie upate kuja kuitoa.
Hivyo wakala, mbona hauishi vipengele? Uliniambia dole. Nikiweka dole tayari natoa hela. Sasa hivi unaniambia si wamerudisha hela. Wapi?
Wamerudisha maanake umekaa nao sana afu hujatoa. Kwa hiyo wamerudisha. Ukiongea nao tu wanakurudishia hela yako, unaweza kuja kutoa.
Hivyo unamuelewa huyu?
Sasa jamani, mimi sina kuelekeza jinsi ya kupata
Eh, halo.
Ah.
hela.
Eh. Eh, umeona wapi?
Wabeti wamekupigia?
Kwa mzee Shabani? Ah, basi sikia sasa. Unapanga kalikali la kulia ng'ombe, labda nyoka hivi, unapanga hivi. Ah, unalo eh? Basi sikia, akipita mnoaji liongezee kunoa. Mimi nakuja hapa, niko njiani.
Ona.
Subiria, subiria.
Huyu jamaa wako naye vipi?
Ah, si wanataka waniteke. Hata kuna milioni 5 hapa. So wanataka waniteke hawa. Sasa fanya hivi. Mimi naenda kuongea nao hao wa betting. Hii simu mimi naiacha hapa.
Wewe sikai na kisodu cha mtu, sijui unanielewa.
Nitaongea nao.
Hebu toa takataka yako hapo, itanitapisha. Toka.
Kwanza wewe mwenyewe nilikuwa nakutest. Wewe nikuachie milioni 5 wewe. Wewe yani nikuachie hela kabisa wewe. Unavyoonekana mdomo huu hivi. Macho juu juu hivi. Ukae na milioni 5 yangu. Subiri kwanza nitoe hela, tutaongea vizuri. Kwenda huko nilikuwa nakutest. Ngoja kwanza nitoe hela, tutaongea vizuri wewe.
Tokage bwana.
Kuleta hapa ili tuongee kiutu uzima. Kiume yani ili tuelewane. Unaona? Uwezi ukafanya mafekeche yoyote yale. Ili hii hela tukaitoa, milioni 5 ni nyingi. Alafu ukizingatia huyu mimi aliyeniwekea dole kwenye line yangu, niko naye mbali kwa huu wakati.
Hili jambo ni la system. Si umeelewa? Alafu wewe jinsi unavyonitoa mimi mazingira pale ofisini, kuna viongozi wangu pale. Wameona jinsi ninavyotoka na wewe. Kwa hiyo mimi yani wanaweza kanisa hata vibaya yani. Si umeelewa?
Mbele ya hela unaogopa kuisiwa vibaya mbele ya hela?
Hiyo hela ni ya kwako. Lakini issue kubwa iliyofanyika, sawa? Wakati hiyo hela inatumwa, ilikuwepo kwenye usajili mwingine. Mpaka inarudishwa kule baada ya kuona kuna mazingira yamefanyika sitofahamu. Yaani kuna usajili mwingine umekuja baadaye.
Sio kwamba sitofahamu. Mimi hii line kumbe nilikuwa sijakamilisha usajili. Sasa nilikuja kumtumia mtu ambaye ameshakamilisha ule usajili, NIDA. Si unajua NIDA wewe? Akaweka dole. Ila kwa wakati huu tunapozungumza, aliyeniwekea dole yuko mbali, niko mbali naye. Na hii issue inayopaswa ifanyike hapa ni jinsi gani tunatoa hela. Huyu yuko mbali. Ushaona bwana. Kwani hizo system wewe unazozungumzia hawaelewi kwamba wewe ukiwa hujakamilisha unaweza ukatumia
Samahani, wewe si Mtanzania? Ha? Sasa mpaka leo unatumia sijui manida ya watu, sijui manini ya watu. Kwa nini usitumie ya kwako? Kuna vitu kama hivyo unavikosa unajua.
Brother, mambo ni mengi hapa, tusiongelee mambo ya kupata NIDA au ya nini.
Sasa yani mimi ninachojaribu kukuelewesha, yani upate kunielewa, ni issue ya system kwamba mimi sina, yani ipo nje ya uwezo wangu.
Unajua brother, wewe unanizuga bwana. Haya mambo ya system si yanafanywa na watu. Sasa na wewe hapa mimi nao waeleza ni watu. System yenyewe nyinyi mnaelewa kwamba ukiwa hujakamilisha hayo mambo ya NIDA, unamchukua mtu mwingine anagonga dole, laini inafanya kazi.
Brother, nisikilize. Sawa? Kuna kazi nimeziacha kwa ajili ya kuja kukusikiliza wewe. Alafu mwisho wa siku naona kabisa tunashindwa kuelewana. Cha kufanya, mtafute huyo aliyokusajilia hiyo laini kwa mara ya pili. Sawa? Njoo naye pale ofisini. Kuna viongozi wanaweza kukusaidia hilo jambo. Ile hela yako utaipata.
Huyu naye si vipi?
Tangu zalio kushika milioni 5. Ipambanie hiyo kwa mara ya kwanza uishike.
Sasa mtu mwingine yakoje haya ndugu yangu jamani? Mtu kila siku asubuhi mpaka jioni wewe umekalisha matako kwenye kiti eti unatafuta hela. Leo hii mimi nakuletea hela, wewe unaniona swili naogopa kuchukiwa. Unaogopa kuchukiwa mbele ya hela? Haya mtu mwingine yani mimi sielewi.
Vipi mume wangu, umefanikiwa?
Yaani tatizo liko kwa Miruba.
Kwa Miruba? Kwani yeye ndio pesa zake?
Yaani shida yeye ndiye alitia dole kwenye laini yangu. Kwa hiyo siwezi kufanikiwa bila kuwa na yeye. Kwa hiyo kule wanamhitaji yeye mpaka niende naye na kwenye simu simpati.
Vipi, ulienda kule kwa kina Tatu Kidisco?
Sasa kwa Tatu Kidisco kufuata nini? Na kutafuta nini? Mimi na shida na Miruba, sina shida na huyo.
Yaani Miruba ukimkosa kote, lazima utamkuta kwa kina Tatu Kidisco, maana yule ni kimada wake.
Haya. Inawezekana kweli?
Fanya hivyo.
Umeniongezea kitu. Basi sawa, ngoja nifanyie kazi mawazo yako.
Yaani nimeshangaa nakaa mnajizungusha wakati ni njia simple tu. Yaani pale lazima utamkuta.
Basi sawa. Ngoja nijaribu.
Sawa, fanya hivyo basi mume wangu.
Haya.
Yaani mimi muda wote huwa yani anajichelewesha tu naye huyu. Yaani jambo rahisi tu. Basi hiyo hela sasa hivi ingekuwa kaishaitoa.
Yaani wewe umeng'ang'ana we, kaa kaa. Haya nimekaa. Sasa sina mengi. Miruba yuko wapi?
Yaani mpaka sasa hivi unadai tu kuuliza Mirumba iko wapi?
Sasa mimi kwani nimekwambia shida iliyonileta ni nini? Mimi nimekuja kwa ajili ya kumuulizia Miruba tu, sitaki mambo mengine. Kwa sababu wewe mambo yako waga hayaishi.
Bwana shemeji yangu, tulia basi.
Ah.
Achana naye huyo, ana lolote.
Sasa naachana naye vipi? Mimi ninachokitaka dole. Wewe niambie Miruba alipo basi mimi tunamaliza. Sina mambo mengi basi.
Dole?
Nimekwambia achana naye. Miruba Miruba kila saa Miruba. Tulia basi. Nisikilize mimi, yo tulia, achana na Miruba.
Wewe chagua moja. Unaniambia alipo au uniambii basi. Sasa haya mambo mengine mara unajitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe, unajinyonga nyonga. Mimi hayo yananihusu nini? Mimi nimekuuliza Miruba alipo. Hayupo niambie hayupo basi. Ah.
Da! Huyo Miruba achana naye.
Hivyo zinakiriki kweli? Zimo kichwani. Mimi nakuuliza vitu vingine, wewe unanijibu vitu vingine.
Da! Shemeji yangu. Acha mbambamba.
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya ujinga. Kama uniambii sema. Mimi napita hivi.
Ah, achana na mimi kwanza. Una kitu wote. Nani tena nipigie? Ah, inawezekana dili hili. Halo?
Kumbe wewe chenga.
Habari. Kafanyaje? Ha! Siamini. Kweli kabisa kweli. Kwani alifanyaje mpaka ikawa hivyo? Acha utani basi, lakini mbona unataka kunitia hofu mie? Ah, nimechoka kweli. Haya sawa.
Vipi tena wewe? Mbona machozi tena hapa?
Miruba.
Nini?
Miruba. Miruba tupa hayupo tena.
Wewe mwehu nini? Hivyo kwa hiyo unaniletea drama zako hapo wewe. Unajua mimi sio wa hivyo.
Miruba hayupo tena.
Nini? Kafanyaje? Kawaje?
Sielewi. Sielewi kweli. Miruba hayupo.
Kaenda?
Hayupo, Miruba hayupo.
Angel.
Miruba hayupo shemeji.
Hebu kuwa serious basi. Unamaanisha nini?
Miruba, Miruba, Miruba amefariki.
Hayupo nini?
Miruba amefariki. Amefariki.
Alafu unajua mimi waga sipendi matani. Unajua yule dole bado, dole bado. Sasa anakufanya na dole.
Sio utani. Moyo wangu na
Uwe tatu. Tatu kidisko. Shida wewe mnaitwa majina ambayo yani mnayatumia tena kufanya drama. Mimi nakuja na kuuliza Miruba sasa hivi unatangaza msiba. Tatu, nisikilize. Mimi niko serious kwa hili. Hebu niambie unachokizungumza uko serious kweli?
nakwambia ukweli. Umenipigia simu umesema Miruba amefariki alipomfumania mkewe.
Sasa anakufanya na dole?
Amefariki. Ayo amefariki, hayupo tena.
Tatu.
Amefariki, hayupo tena.
Unamaanisha kweli? Ah. Ina maana mimi milioni 5. Aya! Mke wangu. Na
Be.
uko wapi Nasia?
Nipo huku mume wangu.
Ah. Mbona unakaa uani huku? Eh?
Nimetulia tu hapa. Vipi mbona unakuja yani kama vile unasikitika, yani kama vile vipi?
Yaani hapa mimi mifupa, roho, nyama vyote ishatengana. Haviko pamoja.
Yaani sijaelewa unamaanisha nini.
Mtu unakufa. Sasa unakufaje na dole? Wewe unajua dole bado lina kazi linatumika. Milioni 5 haijatoka. Wewe unakufaje na dole?
Yaani unamaanisha unamsikitikia mtu alokufa mara dole, sielewi mimi.
Ah. Yeye kufa angekufa, haizuiliki, ule ni wajibu afe, lakini sasa anakufaje na dole?
Kafa na dole?
Nashindwa kutoa hela kwa sababu dole kafanalo. Mimi nafanyaje? Milioni 5 sasa hivi sababu ya dole. Yeye kufa angekufa. Lakini dole angeliacha au angesubiri kwanza tukamaliza mambo yetu, akafa na dole lake.
Yaani wewe unathamini dole kuliko kuthamini mtu aliyokufa.
Sasa milioni 5 wewe unafikiri ni mchezo? 5 million inaenda hivi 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 kisa mtu kafa na dole.
Yaani ungejua hivyo ungesajili kwa laini yako. Ina maana kwa hapo hela haitoki tena.
Ashapigwa na kitu kizito hapo. Mtu anakufa na dole. Wewe unajua mimi sijatoa hela milioni 5.
Sasa zoezi letu la asubuhi naona liendelee.
Wewe naye unanichanganya kama wewe, hii ni progressive program. Sawa? Hata kama sio leo hii hela mimi nitafanyaje? Nitaitoa. Kwa hiyo na wewe usinichanganye. Kama ni talaka nakupa 12 mimi.
Nataka talaka yangu.
Leta karatasi. Sio tatu, mimi nazidisha mara 4. 12 mimi nakupa.
Hela zenyewe za
Kwa sababu kila siku wewe unazingua. Kumbe wewe ulikuwa ina maana umenikubalia kwa sababu ya hela.
mimi nitaiza wapi hizo hela za msimu?
Ah, pita huku. Leta karatasi na kutundikia talaka zako mimi.
Ndio nataka talaka yangu, hela za msimu.
Wewe unanichanganya, unanichanganya.
Kukaa na mwanaume mpaka hela za msimu mimi nataka.
Mambo gani ya kijinga haya?
Yaani hela zenyewe za msimu kachechamaa kidole kidole.
Wewe unafikiri Miruba asingekufa na dole mimi si ningekuwa milionea sasa hivi? Sasa hivi ningekuwa mimi naongea kimilionea. Lakini baada haijaisha watanitambua mimi hao. Hela yangu watatoa, si nilicheza mimi, nilitumia akili mimi mpaka kushinda milioni 5 hii. Wewe unafikiri mchezo? Alafu na wewe unanipanda kichwani. Kama unapita huku, pita huku kwenda wewe.